Mikono.
Kwa mamlaka ya Yesu Kristo, katika kila nguvu yote, achia kwa jina la Yesu Kristo.
Acha mikono yake.
Uchumi wako achia
Jamani, kwenye ulimwengu wa roho ukimwangalia Bwana mikono yake unaionaje?
Linda yeye
Kwenye ulimwengu wa roho ukiangalia mikono ya Bwana amevaa na suti, amepigilia, amedamshi suti nyeupe bwana huyo, hiyo mikono mnaionaje? Hata mjibu. Sio kwenye ibada ndugu zangu. Na wauliza huyu bwana mkimwangalia mikono hiyo hebu msogeeni, sogeeni hivi. Sogeeni msije mkapigwa ngumi bure. Nyie wa mama, sogeeni huko. Sogeeni, pangeni kule. Msije mkapigwa ngumi hapo, watu wana hasira. Na wauliza hivi, kwenye macho ya kawaida bwana amevaa suti kabisa, angalia nyeupe, si ndio? Hiyo mikono mnaiona ni nini? Niwaulize ndugu zangu. Sasa ukitibu mwambie bwana huyu anawe kwa mafuta, na hiyo mikono hiyo mnaiona ni mikono? Simuona amevaa smart jamaa. Safi. Na ukimwombea usipogusa mikono bwana ataondoka hivi hivi kama mtu raia mzuri. Kumbe kuna nini huko, kuna manyamlenge. Nipishe hapo swali. Msogeze hapa hiyo mikono. Yaani shida ya huyu mikono tu. Mikono tu. Yaani ukigusa mikono hapo ndio ngumi zitaanza. Naomba mikono tuifungue. Hapati hata kaa apate hela. Nipe mikono. Nipe tu mkono. Haya sasa. Miguu haina shida. Miguu haina shida, mikono tu. Walibeba mikono yake ndio anatumia watu. Yeye ameweka yani kama mtu rehabilitation. Wao wameweka mikono ya bandia. Hii mikono sio yake. Leta mkono mbarikiwa huyo. Leta mkono. Ishiwa nguvu. Tutafungua hii mikono mmepeleka wapi? Mmepeleka wapi hii mikono kwa jina la Yesu Kristo? Mlipeleka wapi mikono? Nijibu kwa jina la Yesu. Mlipeleka wapi hii mikono? Leta mkono mbarikiwa. Ishiwa nguvu. Mikono kuanzia hapa tunamiminia damu ya Yesu na huko. Haya. Ndipo hapo tuone. Mwacheni sasa msichoshe. Mikono nipeleka wapi wewe bwana? Simama hapo hapo, simama hapo. Simama, simama amri. Simama hapo. Mlipeleka wapi mikono ya Bwana huyu? Mlipeleka wapi mikono? Ninakuamuru tamka kwa jina la Yesu. Mlipeleka wapi mikono ya Bwana huyu? Sasa naongeza moto mara mbili hivi. Moto! Basi tuone kama msemi nyewe wenyewe. Hapa hapo usiondoke na kuzungushia moto hivi. Mlipeleka wapi mikono yake? Mtasema mnatumia wapi? Sogea hapa. Sogea hapa. Simama hapa. Simama mguu sawa. Simama, sogea hapa. Sogea tena. Kaa mguu sawa. Mguu sawa. Mguu sawa. Haya. Mlipeleka wapi hii mikono? Hii mikono ya huyu Bwana mlipeleka wapi? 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 Nafungua kinywa chako kwa jina la Yesu. Amen. Mlipeleka wapi?
Hii ilikuwa inahudumu.
Inahudumu wapi?
Hudumu hii.
Inahudumu kwenye nini? Inatumika kwenye nini mikono?
Hii ndio tunaombea nayo watu.
Mikono ya huyu Bwana ndio mnaombea nayo watu.
Ndio.
Hii ni .com ya ajabu. Kumbe ndugu yangu, mikono inaweza ikawa inauma ya kwao, kumbe wanaombea watu. Mikono mnaombea na watu wanapona. Yaani mkiombea watu wanapona.
Ana huduma. Na huduma.
Yaani kama mikono yangu hii ukikata ukaenda kuombea mtu sina anapona. Kumbe wanatumia nyota tu pia hiyo. Kwa hiyo inahudumu kwa watu na inaponya watu. Na hao watu wanapata maendeleo kupitia mikono ya Bwana huyu. Sasa hapa kwenye hii mikono mmeweka nini?
Hii ni mikono bandia tumetoa kaburini.
Mikono ya bandia mmetoa wapi?
Kama kaburini.
Mkamwekea.
Ndio.
Sasa huwa anapata madhara gani yeye akiwa hapa uraiani? Mikono Hiyo anaishi nayo makaburi inakufa.
Hawezi kushika chochote. Yaani alikuwa kwanza ni msosi mmoja mzuri. Lakini sasa hivi hawezi kushika ile nishike 10,000.
Hebu mshikieni vizuri basi hapa, mshikieni hivi, mshike hivi tumsikie vizuri. Kumbe bwana huyu anajua kusuka. Eti anajua kusuka huyu bwana.
Sana. Hana wateja sasa hivi hakuna, yani ataka wala ataka ashike kitu cha mtu.
Hivi ndugu zangu, kaelimu kanaingia kidogo. Sasa watu wanatunyanyasaga hivi hivi. Ndio maana tukija kwenye maombi tukisema hapa linaamka sasa la damu ya Yesu hapa, yaani ni kujikoki, unapandisha imani hata na winchi.
Alikuwa anaitwa na watu mbalimbali kwenda kusuka, hata mimi alishaikuja kunisuka.
Yaani
Anasuka rasta.
Anasuka
Rasta mitindo yote.
Anasuka rasta mitindo yote. Sasa hivi ukimwambia akusuke, nakwambia atakusuka twende kilioni. Yaani ujuzi haupo, sio haupo, huko kule. Ndio haya ndugu yangu mnayasikia. Sasa kuna jambo hapa talitangaza linakuja huko. Ndugu zangu, mtaona kitu kinaendelea. Kuna watu wanaenda kuhemea mipira. Sio corona, lakini watahemea mipira. Tutamaliza hilo tukio hapa, kuna watu wanahemea mipira. Kumbe kuna huyu mtu ana, kwa hiyo nyinyi mna hiyo mikono yake mnaitumia kwenye kuombea watu. Kwa hiyo pia mnaweza mkachukua viungo vyovyote.
Ndio tunaweza.
Kiungo chochote, hata pua yangu mkaichukua.
Tunaweza kuchukua na kuonekana sura tofauti kabisa.
Kuwa makini hata kwenye jinsia, ndugu zangu. Kama wanaweza kuchukua kiungo chochote, si mmesikia? Nayo ni elimu nzuri. Unaweza ukajikuta ndugu yangu na unaenda kulala huko tofauti. Kumbe watu wanachukua viungo. Kwa hiyo kiungo chochote mnabeba, alafu mnaweka kiungo cha maiti, na nyinyi mnakuwa mnatumia kule, na huku kinakaa kimekufa.
Huku inaonekana ni mtu, kumbe si mtu. Mtu alishakufa, lakini sasa
Kwa hiyo mikono yeye mlichukua kwenye makaburi kule.
Ndio.
Sasa mliiweka wekaje hapa? Yaani mlifanya fanyaje ujuzi wenu mkaiweka hii mikono?
Tunachokifanya tukishamchukua, tunachomoa mikono yake hiyo, tunapachika mikono inaonekana ni mikono ya watu.
Kwa hiyo mnachomoa kabisa mkono wake hivi.
Ndio.
Alafu mnachomeka mikono mingine.
Ndio. Hiyo mikono itakaifanye chochote, atakashika chochote chake akiendi. Wala atakashika apokee chochote,
Kwa hiyo kijana huyu kila kitu anachofanya akiendi sasa.
Atasaidiwa atakapokee chochote. Tunapishanisha na mikono yake.
Kwa hiyo nyinyi mnaendelea kuombea watu tu wanapona.
Tunaombea.
Na wanapona.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu ni tu.
Mnadanganyia jina la Yesu. Lakini kwa sababu huyu mnatumia yeye. Haya. Kwa jina la Yesu, arudisha. Wewe mwachie Bwana. Yaani hivi anakuwa na fujo hivi kwa sababu sasa ukichukua mikono si umebeba mtaji. Sasa sipiganeje? Yaani mimi nije nachukua kila kitu tu dukani, leta hicho, leta hiyo pipi. Yaani nachukua, usigombane, hata kama una nguvu utapigana tu. Sio kwamba ana nguvu. Msogeze nyuma bwana. Msogeze nyuma. Sasa nyinyi mliochukua mnatumia huduma, mwe maaskofu, mwe makamu wa maaskofu, leo tia mikono hii kwa Yesu, rudisha. Rudisha. Rudisha mikono. Moto unawaka na vikanisa vyenu vya uongo hivyo. Viwe Mererani, viwe Mererani, vyote. Angalia moto, rudisha mikono. Toa mikono ya maiti. Toa mikono ya maiti. Msogeze hapa tumuongezee moto huo. Hebu angalia huo moto. Angalia moto huo. Na hii mikono naifungua hivi. Rudisha haraka. Na mikono na chuma mikono yote ya maiti. Rudisha mikono haraka moto.
Ulimwengu wa roho una shida sana. Mtu naona unakufa ganzi huko, wewe unachukua asilimia unajichua, unatibu dalili mikono haipo. Kumbe kuna mtu ana uwezo wa kuchomoa sikio akapachika lingine. Ndio maana mtu anajisifia, jamani, jamani, nilikuwa na hips zimeenda wapi? Wamechomoa. Uwezo huo wanao. Mnasikia tu hapa hii demo, rudisha. Nenda rudisha nyota kabisa. Rudisha. Kokote ulikoshikwa nyota yako inatumika. Inatumika nyota. Nini? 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 Mtanitafuta? Weka basi maili bwana tusikie. Mbona unaogopa ogopa wewe? Mtanitafuta kwa ajili ya nini?
Unaniharibia. Utanijua.
Unapigwa mkwala hivi na mwambia wiki nzima utoki. Hata nitafuta kwa mimi hata kama ni rahisi, mimi hata sio rahisi wa kutafutwa, mimi napatikana muda wote. Rudisha. Kwa sababu umesema utanitafuta na huwa hiyo nguvu yako. Funge nguvu yako kwa jina la Yesu Kristo. Basi. Haya nitafute tena, sogea hapa, rudisha nyota wewe. Rudisha nyota ya Joseph popote uliko umefunga. Kwenye mahuduma yenu ya uongo. Ndio! Nyota irudi. Toa, achia mikono kabisa. Toa na mikono yenu, rudisha. Toa kabisa masura ya kutisha, masura ya bandia, toa. Rudisha. Na nitafuta. Kwanza nitakutafuta mimi nikupe adhabu ya kuongezea moto mara 10 huu. Haya. Ungua wewe, mbona unanitishia mimi? Yesu ananitishia, sogea hapa. Hebu teseka ungue moto mara 10 hivi. Tanitafuta. Angalia jamani, amevaa suti asianguke. Utanitafuta. Malaika endeleeni kumpa adhabu na kumtandika fimbo za chuma hizo. Tandikeni hivyo. Ngoja utandikwe na malaika hao. Malaika kwa jina Yesu, tandika hivyo. Tandika hivyo. Mtandikeni kabisa. Ngoja utandike, usianguke. Tandikwa miguuni, yani mwili wote tandika hivyo. Naona malaika anavyotandikaga hivyo, wanatandika kabisa hivyo. Tandika kabisa, mwatandike hivyo. Tandika, yani mtandike, msiwache usiku na mchana. Unachekelea wakati mwenzako anaumwa. Wenzako wanasema tumewekeana wanted hapa. Tunatafutana sasa. Amen ndugu zangu. Atandikwe hivyo hivyo kwanza. Alafu mleteni hapa mbele yangu hivi. Mleteni haraka. Mleteni. Asio mimi naambia yeye mlete, mimi nasema malaika mlete. Mlete, mfute. Fute uje huko. Angalia navuvutwa huko. Hivi. Sogea hapo. Usiniguse. Sogea hapo. Sogea mbele. Haya malaika wanyongeni shingo zao kabisa, wafe mwilini mara mbili. Moja, mbili. Mshike Bwana asije akajichafua huko.